Umesema demu yako, ati demu yako nimemshika kwa kiuno. Wewe unajua mkono wake iko wapi? Kwanza from today muniite, muite Queen Obinna. Hi guys, I hope mko fiti, hata mimi niko salama. So nimeona sana watu mmecomment pale kwa TikTok, mna comment vibaya, oh Keke umewacha smile, oh mambo mingi imekuwa ikiendelea hapo kwa social media. So nikasema juu watu wengi wamekuwa wakisema oh mimi na Obinna kuna kitu inaendelea. Even my boyfriend amekuwa akisema ati oh mimi na Obinna tuko na kitu pamoja. Nikasemaje juu hii shida imeletwa na Obinna, acha tuende kwa solve kama watu mature. So nimekuwa nikiongea naye jana, akaniambia today it's okay tunaweza meet. So as nimejipanga, nilikuwa nimepigia mtu wangu akuchukua simu yangu, so nitamwachia text hapo kwa WhatsApp, kama ataona ni sawa, kama hataona it's okay pia. Just niko kurekodi hii video, asikuja kusema baadaye ati oh nini na nini. So Obinna alikuwa ameniambia tupatane at Samaki Samaki by at 5 by 11 am tupatane huko, so tuone vile tutaweza kusolve hiyo mambo, hizo issues. So get ready with me. Niko nataka kuvaa kwanza before niende kupaka hizo mafuta, skin care routine. So acha nivae. Niko na kana suggest ya sijui ya dress kama tatu hivi, but I'm not sure yenye naweza vaa for today. Acha nione. I'm wondering if naweza vaa kitu refu ama kitu short kidogo. I'm not sure, but this one hapana. Hii nimevaa vaa sana. Ingawa pia hii ni mpya, but sijawahi jaribu, sijawahi ivaa nione inakaa aje. Hii pia iko open kidogo, so this one itanisumbua. Mimi naona tu nivae this one, hii goldish. Kanakaa poa. Si ndio? Kanakaa poa. Acha nivae muone katakuwa kanakaa aje. Yeah. Acha tuvae hii. So guys, inakaa aje? Nakaa aje? Sinaweza toa pango nyokani. Acha niwafanyie 360. Si niko poa? I think this one is better kwenda nayo ku meet with someone. So, sijui nitavaa kiatu gani. Sitaki kuvaa kiatu refu sana juu we nasumbuka na kutembea na kiatu refu. Lakini guys, msicomplain mkiona hizi viatu za mwanaume hapa. Alikuwa amechukua viatu kadhaa, akachukua kama viatu kama mbili akaenda nazo. Akachukua na kama nguo kidogo tu akaenda nazo. So hizi viatu zingine amebakisha hapa. Ingawa kuna viatu zangu tu za hizi maclothes zangu tu. But today siwezi vaa kama mwanaume, acha tu nivae kama msichana. This one is the, this one is the. Acha nivae hii ndo niendanishe na nini? Na kabag kakuwe kameendana. Kakuwe kameendana na kiatu. So ningetaka kuchukua bag ya white, yeah. Nakaaje? Sikanaendana vizuri na kiatu. Chiki. Chiki. Yeah. Nimetaka kuendanisha hivyo. So before, lakini before nitoke, nafaa kufanya ka skincare routine. Yes, nilikuwa nimeosha uso but sikuwa nimepaka vizuri skincare. So nafaa kujinini vizuri. I think we should go. Tunafaa kuenda kwa nini? But sitaki kujiweka maji sana. Ningetumia scrubbing na face wash, but I think juu nilikuwa nimefanya face wash before. Nitawekea ka video kadogo nilikuwa nimejirecord kidogo nikifanya face wash, but sasa hata nini nikapaka hizo mafuta. I think I should use pia hii nikichoa yenye nilikuwa nimepaka, nitumie hii white. Hii nikipanguza uso, napanguzanga uso sana na hii. So I think I should use this one. So let's go.
So guys, nimekuwa nikisikia sana watu wana comment kwa comment section, "Oh Keke, wewe sio mtu mzuri, umeacha mtu wako juu ya pesa, oh umefuata pesa, umefuata Range Rover." Luna, Luna, acha kunisumbua. Luna, tusikizane, hakuna kusumbua, sawa? Nice. So watu mnasema ati oh, mimi nimefuata do juu ya Oga Obinna kuna pesa, kuna jina kubwa, oh nini na nini. Mambo mingi mmekuwa mkiongea mkinitusi mimi ni malaya, oh ati nitarudi Burundi, mtanirudisha Burundi. Sasa nashangaa mtatanirudisha Burundi ni nani? Nashangaa ni nani atanirudisha Burundi? So then nilikuwa naona hizo comments nikasema, guy, kwani hii hate yote ni ya nini? Mbona watu mnachukia mtu from nowhere na hamjui, hamjasikiza both side, mjue hii story kumeendaje na ni pia watulete pamoja tuseme kumeenda hivi na hivi, hakuna mtu anajua hivyo, lakini kanini kidogo tu mnaona mnaenda side ya mtu mmoja. So guys, mimi mmekuwa mkiuliza sana maswali mingi, oh, mbona Keke, mbona umechange jina ukajiita Queen Obinna? Oh, kwani wewe ulikuwa unataka Obinna pia ama ni nini? Guys, mimi kuchange jina kwanza ilianza na kama jokes. Nilienda kucomment kwa post ya Oga Obinna kama jokes. Nika comment, nilikuwa na comment ati kuna vile Obinna kama unaona hiyo video imetoka kafanyaje? Akareact akisema ati wewe umesema demu yako, ati demu yako nimemshika kwa kiuno. Wewe unajua mkono wake iko wapi? Kwanza from today muite Queen Obinna. Mimi nikaenda kucomment jokingly kwa comment section nikasema from now on ni mniite Queen Obinna. Kumbe kitu ikakuwa serious bana. Kitu ikakuwa serious. Oh, ati sasa mimi niko na kitu na Obinna kwa sababu hata nimechange jina yangu. Mimi kuchange jina nilichange juu ya hasira out of anger tu nikachange jina kwa sababu nilikuwa naekelewa vitu yenyewe si ukweli. Nikasema ah, kwani mbona huyu jamaa mbona ananiwekelea? Sawa, acha ikue basi, acha ikue. Nikachange jina, hata Obinna hakuwa anajua. Hakuwa anajua nimechange jina. Mimi nikachange jina tu from nowhere, from juu ya hasira. Sasa kukuja kuchange jina, kumbe jina mtu haezi rudi kuchange tena kama 7 days haijaisha. Naona itabidi ngoje 7 days. After sasa nimekuja kuona jina imeleta shida, nikafanyaje? Nikasema acha ni change. Kwenda kuangalia nikapata jina siwezi nika change, imagine. Ah, nikasema acha tu ikae, nita change tu after 7 days then mambo itakuwa tu sawa. Hey, kidogo kidogo boy wangu hata achukui simu yangu, achukui calls zangu, ameni cut off, oh, ati baki na, akienda akasema ati oh, baki na huyo Obinna wako. Mimi nashangaa mimi na Obinna tuko na nini? Unaona? Nashangaa mimi na Obinna tuko na nini? Obinna ingawa amekuwa akinipigia akiniambia baby girl pole for what happened, mimi sikuwa najua huyu kijana alikuwa serious hivyo, unaona? Amekuwa tu akinipigia story kama hiyo, but si ile ati oh Obinna sasa ananitaka ama oh alikuwa anataka kunifanyia. Ah, zi. Obinna hajawahi, hata sijaona hata red flag yoyote ati oh Obinna sasa anaweza niambia such things. Zi, hajawahi niambia. Yeye tu alikuwa akinishow story ya, akini encourage usijali, mambo itakuwa tu sawa. Kijana tutamuita, tumsolve issues, haina shida. Hata leo nikamwambia aki make sure atakuja. Akaniambia he's not picking my calls but hope ataona ni call back. Okay, mimi nikamwambia haina shida, acha nikuje tu tupatane, akuje hapo tumalizane hii story, sikujange huko social media. Juu inakaa sijui story ya utoto utoto. Mkiona ati ni utoto utoto, of course vile mimi pia mimi nafikiria hivyo. So acha nijipange pange nienda tukapatane tuone kutaenda aje. Sijui kama the guy ataona message akuje, I don't know. So tutaona vile mambo itakuwa, lakini msiende side moja ati sasa mtu mmoja ndo ako na makosa na hamjasikia both side, unaona? Hata Obinna yeye kuna reason why amekuwa akipost post hizo mapost zote mliona huko. So guys, msifikirie vibaya anyone juu Obinna hajakuwa na intention yoyote ya kuvunja ndoa ya mtu ama kuiba bibi ya mtu.
Juu mimi hata sijui guys. Nani sasa mimi mnafikirianga aje? Hmm? Hata babe, hata Amber Dad hajakuwa na nini yoyote ya kusema ati oh, ati hizi story. Yeah, ame overthink. Maybe mimi niko na kitu na Obinna. Hivyo tu. Hiyo msidhani ni ati ni shida na nini, ni shida na picha. Yeah, ame overthink. Ali overthink tu, niko sure ali overthink akadhani mimi kuna kitu juu hizo picha alikuwa ametumana kwa namba yangu. Na imagine namba yangu yeye ndo alipeana. Alipeana namba yangu juu alikuwa ameweka WhatsApp yake kwa simu yangu. So mambo itakuwa tu sawa. Acha tuende tukameet Obinna tusikie anasemaje, atatu advise aje. Juu Obinna angekuwa mtu mbaya, hata angekuwa nini, angekuwa amesema niende nikammeet, tukammeet sisi wote tukasolve hiyo issue, angekuwa amesema hivyo. So Obinna si mtu mbaya, msifikirie vibaya about anyone, mambo itakuwa tu sawa, si ndio guys?
Achia hapo. Endelea tu kujipaka sasa, usiongee.
So guys, nishamaliza kujipanga. I think it's almost. Na Obinna alikuwa amesema atanitumia driver wake anikujie ndo anipeleke place ako. So sasa tu ndo amenipigia amesema amefika. So guys, acha tuende tukasikia Obinna atasema aje kitu ita nini like vitu ita happen huko, nitakuja kuambia baadaye juu hata siwezi nikarekodi nikitoka juu simu yangu iko kunini, iko kuisha moto kidogo. So guys, I think nakaa poa, si ndio? Si nakaa poa? Nakaa poa. Hii dress sijawahi vaa. Hii ni ka dress kingine mpya. So tunaenda kumeet na Oga Obinna. Tuone vile tutaweza kusolve hizo issues. And I hope mambo itakuwa sawa guys, mambo itakuwa poa and I really hope mambo itakuwa poa. Amber Dad, si urudi nyumbani Amber Dad. Rudi nyumbani kuja tuendelee na life vile tulikuwa, si ndio? Just picha moja isituharibie mahusiano. Isiharibu mahusiano tumejenga for 2 years Amber Dad, tafadhali, si ndio? And I hope utaona pia hii video. So guys, let me go. Acha niende. I think ameningoja hapo chini. Saa hii tuko saa 4:30. Ameningoja hapo chini. So vile kutaenda nitakuja kuambia baadaye. Stay tuned. Luna, bye. Bye kababa. Bye. Bye. Utani miss? Will you miss me? Oh. Hawinipeleki? Bye.